Kwanza niseme tu nawapongeza wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na ndugu yetu Abdalla Shaib Kaimu ambaye ndio kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa 2023 kwa kukimbiza mwenge katika mikoa kadhaa. Ukiangalia muda uliobakia wako karibia asilimia 60-70 ya kazi ambayo wameshaifanya. Kwa na kazi iliyobaki sio kubwa, kazi iliyobaki ni ndogo, lakini siku zote finali ndio wage inakuwa na heka heka. Lakini pia napongeza wenzetu wa mkoa wa Shinyanga, wamefanya kazi nzuri na wametukabidhi mwenge, lakini wamekimbiza mwenge kwa mafanikio makubwa sana. Nasi kwa mkoa wetu wa Geita tumewakaribisha wakimbiza mwenge, lakini pia tunashukuru kuona kwamba mwenge umekabidhiwa ukiwa unawaka. Tunachoweza tu kusema kwamba miradi ambayo tumehitaji yenye thamani ya bilioni 29 iko jumla ya miradi 59, na fedha hizi karibia asilimia 85 ni fedha ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amezileta katika mkoa wetu wa Geita ili ziweze kuwahudumia wananchi na kuondokana na changamoto ambazo zinawakabili. Lakini jitihada za wananchi na zenyewe zimetoa mchango mkubwa zaidi ya milioni 800, lakini halmashauri zetu zimetoa karibia bilioni 3. Sasa huduma hizi ambazo ziko kwenye miradi itakapokamilika itaweza sasa kutupunguzia adha za wananchi. Iko miradi ya maji, wananchi wamekuwa wakienda umbali mrefu kutafuta maji. Hiyo miradi sasa itakwenda kukamilika na wananchi watapata maji ya uhakika. Lakini iko miradi ya afya, mama zetu na watoto wetu wamekuwa wakipata changamoto ya afya na wakati mwingine wakipoteza maisha wakifuata huduma mbali. Lakini sasa tunaenda kupata huduma za afya. Lakini pia iko huduma ya elimu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi kwenye elimu, ni kama mnavyoona hapa madarasa ya busti. Yote hayo ni sehemu ya miradi ambayo itatekelezwa kwenye miradi hii. Lakini ujumbe wenyewe unatutaka sasa kutunza mazingira na vyanzo vya maji. Na hii ni moja ya kauli mbiu ambayo tunawasihi wananchi wa mkoa wa Geita kipindi hiki cha mwenge na baada ya ziara mwenge tuhakikishe tunazingatia kutunza mazingira, lakini pia kuhifadhi vyanzo vya maji ili viweze kutufaa kwa maana ya sasa na vizazi vijavyo, kwa sababu mazingira ndio uhai wenyewe. Kwa hiyo nafarijika sana pia kuona waandishi wa habari wamefika na kuweza kutangaza tukio hili. Asanteni sana.
92.7 Jambo.